Beautiful song. The song is known as Amani. It's by, sorry, Baraka by Mariam.
Mariam.
It's a beautiful song. For the first time, you've never heard this or watched it anywhere else.
Premiering first time on Tukuza TV show.
Yeah.
Mariam is a campus girl, eh? She just got her ID just a few days back. We are so proud of you, girl. We're excited. To God be the glory. First single thing on it. Mariam has been a BGV artist for a while.
Oh, great.
BGV artist ni mse kama Ted ameenda kurecord, aezi imba poa.
Uh-huh.
RK anamwambia, let's look for someone to do your BGVs, eh?
Mm. Yeah.
Very good. So she's been doing BGVs for very many people. And you know, with time, your time comes.
Okay. Yes. And her time has come.
Yes. Everything comes into full fruition.
Come on. It's a beautiful song right there.
Yes, sir. Yeah.
And this is Tukuza Plus, Inspire, Refresh, Connect. We are with the DJs. Baba Yao ako hapa. These other DJs are DJs that DJ Krowbar mentors.
Mm-hmm.
We have DJ Hobbs right here.
Yeah.
Africa's finest.
Africa's finest mwenyewe.
Africa's finest. Unaona ndumbu ya mkono?
Hakunanga ndumi ya mkono.
Iko.
Hey, baba. Hey, baba.
Buda.
Ah, pole pole.
Zako ni matumbo fry tu.
Eh?
Bebe, matumbo fry ni tamu. Pan fry kwanza. Ah,
Na ukienda na mafuta ya nguruwe.
No,
Yaani wewe kila kitu lazima ungejua chakula, Buda.
Acha nikwambie, chakula ni essential kwa sisi binadamu.
Ah.
Hii mwili haijengwi na mbao.
Kweli.
Unaona, he who lives in us is greater than he lives in the outside, si ndio?
Oh God. Okay, let him.
Mpaka naangusha script yani hapo ndani.
Yani anaweka scripture.
Kila kitu
Haya, Anthony, let's do this.
Okay.
ni about God.
We also have Ken the DJ, who is
Msinilaumu.
Yeah.
not here.
Baby.
He's one of the guys
Big up Ken the DJ.
Big up Ken the DJ.
you're watching. Big up.
Salute.
Yes.
Thank you for taking care of mom, and God bless you.
Mm-hmm.
Yeah.
This first set, we're going to start with the DJ Hobbs. Atadu set, tutaenda kwa the other DJ.
Yes.
Unaweza tusema jina.
Ted the DJ.
Patia mic.
Naitwa DJ Mofi.
DJ Mofi.
Yeah.
DJ ka daktari.
So we'll start with Hobbs, Ted, and then Mofi.
Yeah.
Back to back as we speak to them.
Sa mi sijui kama mnakumbuka hii ngoma, lakini hii ngoma ilikuwa inaanzanga hivi.
Wapi nduru ya Hobbs bana?
Yeah, thank you, thank you, thank you.
Africa's finest mwenyewe.
Boss!
Nikikula ugali,
Africa's
Jina mzito.
hata nikwambie, nikikula ugali usiku na chai, chapati dodo, alafu maombi.
Just let the
Nice.
Ulimalizia na maombi.
Maombi ni important by the way. Hapa.
Yes.
Maombi ni important.
That was DJ Hobbs. Today we are doing something different. The DJs that DJ Krowbar mentors. Tupige uchali makofi bana.
Ah, man. Ah, no, it's Jesus.
Wewe ni
It's Jesus. Ah.
So they are doing their sets right about. Thank you very much, Hobbs.
Thank you so much.
Kazi safi. Endelea kufuata baba yao. Ya akifuata baba, unajua Krowbar?
Eh, nifuate kama vile namfuata Yesu.
Yes, do you know the guys from Nyanza wanasemanga wanajua baba wangapi?
Yeah. Wanne.
Yeah, two.
Kuna baba wa kwanza ambaye ni baba wa mababa wote.
Wote.
Baba wa pili ni baba wa ulimwengu, huyo ni Barack Obama.
Ay, donge.
Eh, okay.
Baba wa tatu ni baba wa taifa, huyo ni Uhuru Muigai my guy.
Eh. Mm-hmm.
Alafu kuna baba wa mwisho, baba wa wananchi, Raila Amolo Odinga.
Yeah.
So baba wa? Sasa huyu akifuata baba yule mkubwa, wewe unamfuata.
Wanne.
Sawa.
Well done.
To God be the glory.
Lazima, lazima. Ni important.
Tunaenda kwa Ted the DJ.
Yeah.
Vipi baba, chukua microphone. Uko sawa?
Yes, mimi niko sawa.
How's your experience been learning under DJ Krowbar?
Amazing. Amazing. I love calling him Karosh.
Okay.
Maze, yani, Krowbar for me, it's been a journey.
Tissue.
I've known Krowbar since way back when he was a sound man at Nairobi Lighthouse Church.
Mm-hmm. Mm. Yeah.
So I knew one day, yani, ndakuja kumeet na Krowbar face to face, yani, tukae chini tuongee and we discuss about DJ and mentorship.
Mm-hmm.
Wow.
Mm-hmm.
So, vitu zikaenda, miaka zikaenda, then God's time.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah?
It's the best.
Mm-hmm.
God's timing is always perfect.
Amen, amen, amen.
Amen.
So, mambo ilifanyika, tukameet, tukapata kuongea, mpaka Krowbar akaniuliza, mbona ulini identify mimi?
Mm-hmm.
Me to be your mentor? Sijaisahau hiyo swali. Why me?
Oh God.
I told him one thing. First of all, your passion for music, the way you are real with your walk with God, Na manze, yani list ni endless. Iko na kuna vitu mob. Alafu pia character.
Wow.
Character is the most important thing.
Amen.
And that is what we see kama Hobbs, Mofi
Watoto.
Watoto wake.
na Ken the DJ. Ndio kitu si utaka kulearn first. Manze, character ndio kila kitu.
Ni important. Yeah.
Despite all other things, despite mziki, despite like ati venye ati tuko poa kudance ama nini, despite the skill, character is the number one thing that is very important.
Lovely.
And
Amen.
Anto.
that is one thing I identified with DJ Krowbar.
Mimi kenye nasema day ya kwanza niliambia Krowbar animenta.
Thank you.
Unajua niliambia aje? Aliniambia, aliniangalia hivi akaniambia, "Boss, go and pray first."
Kuwa sure.
Nakwambia alinipiga bomb.
Oh God, this is now becoming hard for me.
Nikaenda home. Aki nani iliniuma.
Oh God.
Aliniuma ile Krowbar ni aje? Mimi mwenda kamenta manzi. Unimenta tu yani hii muziki. Akaniambia, "Buda, enda uombe kwanza."
Enda uombe.
And hiyo by the way ilikuwa 4 years ago. Unaona? But one thing with my pastor, my former pastor, Pastor Becky, sahii ako States.
Yes.
Iko siku kwa service alimka akasema, "DJ Hobbs, the fact that umekuwa faithful na kufanya sound kwa speaker kila Sunday unakaa mnachafuka hapa.
Church. Yes.
One day DJ Krowbar will call you. Atakuwa anakuambia kuja twende events, kuja tufanye kazi pamoja." And believe you me,
Alikuita.
Man, that is what is happening right now.
that day it came to pass.
Ndio wewe huyu hapa.
Praise God. Kuja, kuja, kuja Ted.
Is
Come Ted.
Kuja Ted.
that it?
Ted is going to do the next set right here. And then tutamaliza na Mofi. We might not have time for you to play, but then we'll just have a chat with Mofi tukiwa tunamalizia malizia, au sio?
Yeah.
Kofi has a very interesting story about Mofi, sorry, about DJ Krowbar.
Who? Yeah.
So Ted utafanya dakika, atafanya dakika ngapi Ted? Kam ai tatu bana. Sema nne.
Mpatie tano, mpatie tano.
Nne.
Acheze ngoma kama tatu ama nne.
Aya.
Ah.
Are we ready?
Yeah, I'm good. I go good to go.
Najipanga. Krowbar, wewe ni mtu wa maana.
Ati?
We celebrate you, man.
It's to God be the glory, and I love these guys. Oh, tutaongea baadaye. Me, I'll cry.
Okay. Twende kazi.
Msalete tissue bana.
Ame walk out. Ted the DJ.
Hiyo ni kali, hiyo ni kali, hiyo ni kali,
Very
Good set,
eh?
nice, very nice, Ted.
man.
Unasikiaje bana? Chukua mic, chukua mic, chukua mic.
Chukua mic.
Mpaka amesahau mic.
Eh?
Amesahau mic, eh?
Mm-hmm.
Unasikiaje kucheza set? Hii ndio mara ya kwanza kwa TV, eh?
First time on air.
Oh, nice.
Mpaka sana kizungu.
Yes.
Well done.
The last, yeah, it's my first time on air.
Yes.
Wow.
Because hiyo time ingine nilikuwa huko huko hivyo. Nilikuwa kaka dot. Nilikuwa katoi.
Okay.
Yeah.
Yes.
Lovely.
Yes.
We thank God for you.
Nashukuru.
Before we finish, God bless you so much. We wish you also well.
Nashukuru.
God's blessings.
Thank you.
Wacha tupie Mofi huko. Mofi ni aje?
Songa hivi.
Mi niko salama, niko sawa, niko
Uko fresh, eh?
Come hapa.
sawa.
Ingia hapa.
Songa hapo.
Wewe ulikuwa unachukia DJ Krowbar sana. Ukimuona kwa TV. Ulikuwa nini ulikuwa unamchukia? Serious matters.
Yes, acha niseme hivi mara ya kwanza kwa TV. Mi humuita dad by the way.
Okay. Saa hii.
Siwezangi kumuita Krowbar ama Karoshi nini. Mi napatanga namuita dad. Hata akinipigia simu namwambia, sema dad, uko poa nini nini.
Yeah.
Kitu yenye ilikuwa imefanya nichukie Krowbar sana.
Mm-hmm.
Nilikuwa nafungulia TV hivi nikiwa home, napata ni Krowbar anacheza sana, shindwa huwa anafanya nini hapa mbele. Kuna watu wanaweza fanya poa kumshinda.
Mm-hmm.
Kuna watu walikuwa wanafanya wanagusa hizo ma scratch, unasikia yenyewe wako sawa. But nikakaa chini hivi nikajiuliza, mbona nakuwa nimechukia Krowbar hivi? Nika watch for the first time, nakumbuka nilikuwa home. Nika watch. Then sijui ni nini nilisikia ndani yangu. Kutoka hiyo time nikaanza kufeel, naanza kupenda Krowbar. Yani nasikia kasi sijaona Krowbar mazee, hapana. Sikuwa naona kitu kingine, nilikuwa naona Krowbar. Ikakuja tu pole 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 pole, nikapata Krowbar ashaingia ndani. Nikapata yani alikuwa ananiministia kupitia kwa songs, kupitia kwa word, everything alikuwa ananiministia.
Wow. And that's why you actually came and asked to be mentored by him.
Yes.
Krowbar, final question, ambiwa tunafaa kuenda.
Yeah.
What do you want for these guys? What do you desire for them?
Man, they're good DJs right now, I'll be honest with you. But what I want from these guys is I want them to be the most reliable men around.
Wow.
Unanishika, not even to me, but even to themselves and the people in their lives.
Yeah.
Come on.
Reliability is key. That's what I desire out of these guys.
Wow. God bless you, Hobbs.
Amen.
God bless you, Mofi.
Yes.
God bless. God bless you, Ken the DJ.
Yes.
Continue with the Bible studies you do every Sunday.
Yeah.
Na God aendelee kuwa lift. Come Mofi, meanwhile, umalizia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ukimalizia malizia. What we are going to do, DJ Krowbar, I think Sunday moja tutapea wasee wacheze tu one after the other so that they have more time.
Wakama through sets. Or the other, yes.
Au sio? Otherwise, God bless you. We meet again next Sunday 6 a.m. Tupige saluti ya mwisho. Baraka tele, au sio?
All right, guys.
Twende kazi.